Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nchi watu waliacha yote haya kwa sababu ya ukombozi. Na ninachosema hayo yatukumbushe. Na bahati Mwenyezi Mungu kila wakati anatuletea jambo jipya linathibitisha. Chuma hiko hapo Mheshimiwa Othuman Masoud Othman. Na yeye angeliamua kuwaridhia watawala, angekuwa bukheri wa afya kule, bukheri wa 25. Alikuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, lakini akasema kama kuendelea na kazi hii ni kuisaliti, kuitia kitanzi Zanzibar. Kule kule Dodoma waliko hukumiwa kina Maalim Seif, akasema na mimi nasimama hadharani nihukumiwe kwamba nimesimama na Zanzibar. Mimi na Zanzibar, mimi na Zanzibar. Nalisema kila siku, haikuwa kazi nyepesi kusimama katika majahili wale. Maanake sisi tulipotoka tulikuwa bado tuko wengi, ukawa unavuma ile nguvu ya pamoja na kutia hamasa, lakini wewe unasimama peke yako katika kaumu ile ya watu wa binafsi walokata viuno kwa wanauza nchi yao. Au mmesahau jamani? Mabuno walikuwa wakikatwa, singeona? Wanadhani labda ati wana mkono wa Maalim Seif wakati ule, au labda wanamkomoa Jussa, au labda wanamkomoa Babu Jumaduni. Kumbe walikuwa wanazikomoa nafsi zao na kupiga mihuri ya laana katika nchi. Lakini mwanamume wa soka akaambiwa piga kura ya siri, akasema nataka Mwenyezi Mungu na umma uwe shahidi, nimesimama na Zanzibar.